Nafikiri hii ni njama inafanywa sisi kupokonywa hiki kiwanja sasa hii, kwa sababu ardhi ni gold, wanataka kutupokonya. Hapa ndio walireform, watu wakapata makazi KPA, watu wakapata makazi kwa mpira, wazee wakija wakikaa, kina mama Urongo. Kuna watu mpaka leo washaretire, kina Morgan Urongo, Jafu Urongo. Msikia maneno haya.
Kwa hiyo tunawaomba nyinyi na wahusika, haswa tume ya ardhi iingilie kati pamoja na county government, kwa sababu hatutakubali kuoneshwa unyonge kiwango hichi. Twatoa tahadhari kwamba hatutakubali na hatutakubali. Sawa. Memon hawahusiki kabisa. Haji Adamu ndiye aliyetukabidhi sisi, si Memon.
Shaita kaunti.
Kaunti tumeita sana, wamekuja sana,
Wanakuja waje.
hawaji kabisa, hawaji. Salamu alaikum. Mi kwa majina naitwa Latifa, mi ni mzaliwa wa Majengo. Kusema la kweli, si tumeita watu wa kaunti kuja kuangalia mambo ya mradi haya hapa katika hii landi yetu ya Majengo hapa Kiziwani, lakini sasa hawaji, na haya maji ambayo yamejaa hapa ni maradhi matupu. Kama mama wa Majengo hapa hatutakubali, na wala hichi kiwanja hatutakubali kiende kwa mtu binafsi. Ni cha vijana wetu ambao wamelelewa hapa, ambao watakana waendelee kucheza mipira yao hapa. Hatutakubali sisi. Kama wamama mtakubali? Hatukubali. Wazee mtakubali? Hatutakubali kabisa. Sasa mimi nasema kuanzia leo hatutokubali kabisa. Hichi kiwanja ni cha vijana wetu na vizazi vyetu ambavyo vijazo. Asanteni. Upande wa maradhi hatutakubali because kuna mbu, malaria yatusumbua sana. Madengu fever twaumia kama wamama kwa vile sisi ndio tunzaa watoto wetu. Hatutakubali sisi. Tuomba serikali iingilie kati. Hatutakubali kama wamama na hatutakubali kama wazee ambao wako hapa. Hatutakubali kabisa.
Zone ya mosquito for 2 years. Kina mama hawa watoto wao wagonjwa kila siku, nyumba mvua ikijia wanatoka kwa nyumba, na nobody cares kama hawa si binadamu. Nafikiri hii ni njama inafanywa sisi kupokonywa hiki kiwanja, kwa sababu kuna watu wakati Balala was mayor alitaka kujenga complex hapa, lakini alipoona county title deed was with the county government, mzee alipeana huko over 100 years, kwa sababu CDF Act ikawa haiwezi kuruhusu private property kujengwa, ikabidi akapeana kwa community. Baada wao kuona, hata wao walikuwa hawajui kama kuna document. Sasa hii kwa sababu ardhi ni gold, wanataka kutupokonya.
Community gani?
Community ya Memon community. Tumefanya nao meeting mara mbili, wanatuambia oh, tunataka kujenga hospitali, tunataka watu wetu waje wacheze. Tukamwambia nobody, kila mtu aje kucheza aje kucheza, lakini mambo ya kujenga community hospitali, hii ni kiwanja, watoto hapa over 100 years wamekulia hapa, we cannot agree. Unaona, sisi hapa tuko hapa kutetea kizazi kijazo. Kuna timu umeona watoto karibu 60 hawana mahali pa kucheza. Hapa kulikuwa kwa zamani kulikuwa kuna uhuni mkubwa Majengo wakati wa Kuzacha. Tulireform Kuzacha kwa sababu hii ground. Tukaleta watoto kiwanjani, watoto wakawa wanacheza mpira, supporter wakaandikwa kazi. Hapa tumetoa professional footballers hapa, kina Abdi Simba, kina Jamalo, kina Doctor, kina Chimbeti, kina Noah cheza professional nao Abu Dhabi, kina Balo wako hapa. Hapa pia swala ya Idi inaswaliwa hapa. Makadara pia ilikuwa ikifanywa hapa. Can the community tell me walikanyaga lini in 100 years hapa? Have they put their feet here? So sisi tunasimama hapa kutetea hawa wanyonge, kwa sababu hawa ni wanyonge. Wamenyamaza miaka miwili, wameteseka, watu wamehama manyumba, watoto wao ni wagonjwa, watu wananyamaza kimya kama ambao hakuna watu wana exist katika hii area. So sisi tunaomba kwa amani, kwa unyenyekevu, hawa pia ni binadamu. Hii ni breeding zone. That's all. Kwa mwita bwana,
Shida ni kiwanja chataka kunyakuliwa ama ni kaunti imezembea, kiwanja ni kibovu, wakazi wanaumia?
shida zote mbili.
Zote mbili.
Hii title ilikuwa kwa county. County ndio alikuwa kimaintain ground. Hapa kuna drainage inapita paka pale. Ile drainage ndio inapeleka paka Causeway. Imekuwa blocked. Pili, sababu sasa ardhi ni dhahabu. Kila mtu anapigania ardhi. Hii ardhi ni ya mtu binafsi, si ya community. Haji Adam ni ya personal mtu, si community. Huu msikiti watu waambie lini walikuja swali msikiti for almost 100 years? Walikuja lini? Hiki kiwanja walikuja lini hapa kucheza?
Hatutakubali. Hatutakubali. Ama mnataka turudisha nyuma wakati wa uhuni ulivyokuwa Majengo, wakati wa kuzacha watoto hao watakwenda wapi hao? Hapa ndio wali reform, watu wakapata makazi KPA, watu wakapata makazi kwa mpira, wazee wakija wakikaa, kina mama Urongo. Kuna watu mpaka leo washaretire, kina Morgan Urongo, Jafu Urongo. Nasikia maneno haya. Tumechimba hapa, tumefeka hapa. Yaani kuna mengi ya kuzungumza, nafikiri hata chairman wangu yuko hapa Dadala, nitakupa nafasi kidogo na bwana Ibrahim azungumze pia kidogo. Dada.
Assalamu alaikum. Bwana asifiwe. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana kuona kwamba
Tueleze hiyo factual clear point ya kwamba kuna watu wanataka kunyakua hichi kiwanja na ni kina nani na nani na ni vipi, ndio watu tupate kujua hiyo clear picture. Unaweza tuelezea hiyo alafu ukatueleza hiyo ya breeding.
tetesi ni kwamba
Sawa.
tetesi ni mimi naitwa Abdallah Ibrahim maarufu Dalala. Ukweli ni kwamba kuna tetesi zinazoendelea kwamba jamii ya Memon wanataka kutupora hichi kiwanja. Mimi ni mmoja katika watu ambao walishughulika sana na kizazi cha Haji Adamu, mimi niliona nao wakati barabara ikijengwa hii, mchanga wote ulimwagwa hapa. Wao ndio walinitamkia kwamba hichi kiwanja ni chetu na kimekabidhiwa baraza la mji, wakati huo ni manispaa. Hati title ya hichi kiwanja kilikuwa iko hapo. Tukatoka na wawakilishi wa familia ya Haji Adamu mpaka kwa town clerk Nasir Abbas ambaye sasa yuko Mombasa Hospital, na town engineer alikuwa ni Patel. Kwa amri ya town engineer na town clerk Dangel alilazimishwa kukirekebisha hichi kiwanja, tukarudi kuja kucheza. Kama msemaji aliyetangulia ndugu yangu Shabiri ameeleza kwa kirefu, sitaki kuyarejelea, lakini ukweli ni kwamba hichi kiwanja ni haki yetu. Vijana wote wa Majengo wengi, na kimekuza vipaji vingi sana. Huyu aliyezungumza hapa pia ni mmoja aliyefaidika, alianzia hapa na akatangulia kwenda mbele. Kwa hivyo huu udhalimu ambao unataka kuja ni wa kusikitisha. Kwa hivyo tunawaomba nyinyi na wahusika, haswa tume ya ardhi iingilie kati pamoja na county government, kwa sababu hatutakubali kuoneshwa unyonge kiwango hichi. Kiwanja ni chetu na sisi ndio wahusika. Historia ndefu tunayo na wahusika wenzetu wakubwa walioko hapo ambao wametutangulia na walipitia hapa hapa. Vipaji vingi vimetoka hapa. Kwa hivyo twatoa tahadhari kwamba hatutakubali na hatutakubali. Sawa. Memon hawahusiki kabisa. Haji Adamu ndiye aliyetukabidhi sisi, si Memon. Ni kwa kuwa tu Haji Adamu pia ni kutoka katika komiti ya Memon, hilo tu basi, lakini hakuna jambo kama hilo kwamba Memon wana hisa hapa, hawana hisa. Sawa. Na uzembe ambao tunatuomba pia serikali ya kaunti iwajibike katika kuondoa maji taka haya ambayo yanatatiza vijana mpaka sasa. Leo wanaomba ground kwenda kufanyia mazoezi na kucheza mechi yao.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.